Mambo ni vipi, mambo ni aje, na wakati mwingine tena ambao of course na kusogezea vitu ambavyo ni moto kwelikweli na vinachukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na leo ni issue ambayo inahusu hawa watu wawili na si wengine bali ni Zuchu na Mange Kimambi ambao of course wamekuwa wakishindana sana kitabia, lakini pia na kimaneno, maneno mengi sana ambayo amekuwa akiibuliwa kwa sababu mmoja ni mtu ambaye amebobea katika masuala ya kimuziki na huyu mwingine bali ni Zuchu, na amekuwa akitoa nyimbo back to back, amekuwa kwenye game kwa kipindi cha muda mrefu sasa na amezidi kwenda viral sana kwa asilimia kubwa sana na amepata mafanikio makubwa sana kwenye industry ya music. Lakini pia mwingine ni mhabarishaji ambaye amekuwa akitoa news mbalimbali kuweza kuhusiana na masuperstar tofauti tofauti, na news ambazo amekuwa akizitoa of course zimekuwa zikichukua nafasi kubwa sana kwa sababu zimekuwa zikibeba, naweza nikasema ujumbe ambao ni mzito sana haswa kwa artist mwingine, na zimekuwa zikivujisha siri nyingi sana za masuperstar wengi kiasi cha kwamba zinaweza kuharibu pia hata ile brand ya msanii, na mwisho wa siku bwana kuweza kujikuta vitu vyake vingi bwana vinakuwepo vinaharibika kwa sababu anashindwa kuweza kuvimanage kwa sababu ya siri yake pia inakuwa imeweza kutoka. So kuna ugomvi mkubwa sana ambao unaibuka katikati ya hawa watu wawili kwa asilimia kubwa sana. So kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kuibuka ni kwamba baada tu ya ndoa kuweza kufungwa ya Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto bwana, Diamond Platnumz amesikika akiweza kudai kwamba na yeye anataka kufunga ndoa, na hii ni kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumza Baba Levo, na tunajua kwamba Baba Levo akizungumza basi ujue ni mikakati na mipango ambayo ipo ndani ya familia ya Diamond Platnumz ambayo ameiweka. Na hii bwana ameweza kuzungumza pindi ambapo anataka kuelekea kipande cha Japan kuipeleka kampeni ya Mama Hana Deni. So akiwa hapo pale bwana alifanya interview na kuweza kudai bwana kuna harusi ambayo inakuja kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, na siku hiyo zitaweza kuchinjwa au kudondoshwa ngamia 21, lakini pia zitaweza kugawiwa kwa watu wengi, lakini pia itakuwa ni sherehe ambayo itafanyika kwa siku 17 mfululizo. So hii ni moja kati ya kauli ambayo ikamnyanyua Mange Kimambi kuweza kujikuta kufunguka mazito zaidi ya kwamba ugomvi ambao ulikuwepo kati ya mamake Diamond Platnumz na Zuchu umeweza kuishia wapi, kwa sababu naamini bado hawajaweza kupatana kwa sababu ya kwamba mamake Diamond Platnumz amekuwa hahitaji kuweza kuona Zuchu anaolewa na Diamond Platnumz, kitu ambacho kimekuwa kimfanya pia Diamond Platnumz ajikute yuko kwenye wakati mgumu sana wa kufanya maamuzi. So Mange Kimambi baada ya kuweza kuibua hili bwana, limeweza kumkasirisha sana Zuchu kiasi cha kwamba bwana hajaweza kupendezwa na kauli hii ya namna ambavyo ameweza kuzungumza Mange Kimambi. So tutegemee nini ambacho kitaweza kuibuka? Tuzingatie maneno ya Baba Levo au tuzingatie maneno ya Mange Kimambi? Dondosha comment yako hapo chini na nitaweza kuipitia kwenye next video. Usisahau ku comment, ku like, ku subscribe our YouTube channel kwa sababu new trending for better info.